Si tuliwaambia mtuombee, hatukusema mtukujie bana. Sasa Mudavadi mimi sijui what's going on, man?
Analia jilipie fare bro, si tuko weko man.
Si tuko bie.
Alafu allegations zilikuwa zinasema, anasema mlipe 7000 QR.
Yeah.
Ati wengine wanasema one way.
One way, bro.
One way mother.
Yaani bro, nilipe kukuja Qatar na nilipe kurudi pia alafu 7K.
Savings, bro.
Baze kwani nanunua nchi nini?
Kwani ni venye sasa hii inafaa kuonyesha venye hao wasi wakiwa Kenya venye wanaonanga.
What the hell? Unaona tuko on.
Mko on.
Manze.
Mumeset.
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli.
Mnacheka nini? Aha.
Mimi na feel nimesahau kupod.
Mazee, it's been a while bana, lakini mnaweza niita mgongo juu I'm back.
Tumekuwa na long break, bro.
Ati
Mnaweza niita mgongo juu I'm back.
Tumerudi na episode ingine mwecheche.
Episode 50? Kuna kitu nilikuwa nimewapromise tukifika episode 50.
51, bro.
Mnaweza kumbuka?
Siwe na Kate, nyi wote mlikuwa na hiyo.
usinitaje.
Si nyi wote, mimi sijui
Don't involve me.
Usinitaje.
kama ni mtu mmoja alikuwa amewa promise.
Don't involve me.
Kama ina pesa don't involve me ndugu yangu.
But mlisema mkifika episode 50 mnapewa. So sijui mlipewa nini.
Sasa tuko episode 51. Ah, ni ya kupa.
But sijui hata mlipewa nini.
Mimi nilipewa heshima.
Nini? Oh.
Kwani ukupewa? Kwani ukupewa?
Eh?
Ukupewa?
Ah.
Eh?
Ah man.
Boss.
Hot and Juicy podcast.
Mambo ya Sharp Boys hayo.
All day, every day.
Ama tu change jina ikuwe Sharp Boys because
Bro bana, uko na match na huko vaa rada.
mother chor.
Manze mimi nilikuwa nimejibakishia topa moja, then kuna siku nimerock nayo naenda game ya FC Kenya, bro.
Ambia ni nataka hiyo.
Kufika kwa gate msee ameinunu
Nataka hiyo.
Kama umeivaa.
bana je.
Sijaanza kama umevaa.
Na nilikuwa nimeivaa manze.
Manzo bana, jua jina ni kubwa.
Nilikwambiaga wewe ni your big bro.
Hot cake, bro.
Jina ni kubwa.
Jina ishakuwa kubwa.
But
Sasa hata sijiintroduce mahali kwingi.
Huyo ni Kabua.
wanakujua tu.
Huyo ni Kabua.
Ili unaona Jesse?
Kabua gonga mbili.
Huyo acha aingie.
Mwacha ingie.
Gonga mbili.
Shida umeanza ku
Eh.
Shida.
misuse podcast kwa hoteli, bro.
Ati
Hadi kana kula bure, bro. Ati hot and juicy.
wote watalipa.
Sieni hot and juicy.
Nitawapea shout out.
Lakini watu waliacha kulipwa na exposure. Ushalipwa na exposure, by the way, on a serious note.
Just appearing. Ama aha.
Exposure like tunakupea platform. Wewe kuja udu shit yako, fanya gig, ulipwi shit.
Alafu wewe kuja tu
Hiyo shit.
Siku hizi hapana.
Okay, sijawahi
Siku hizi sijawahi.
Uko lucky. Ushailipwa na exposure?
mimi personally sijawahi lipwa, but I feel kuna tu mahali naweza fanyia shit nilipe hivyo because
Uko lucky, bro.
Lakini exposure ni the same na kukulia jina, si ndio?
bado sijaget hiyo level ya ku
Jina yako tu unaenda mahali tu inajibonga tu yenyewe.
No, like
Z like
Don't
z like msi anakupea gig,
imeitwa shughuli.
Aha.
tuseme ka Hot and Juicy wanawaambia manze mtu kama venye Mapeti anasema naenda kwa hoteli, nasema niekeni chakula
Aha. Aha. Unakuwa platform.
Nitawapea mentions pale IG.
nitawa mention.
Ama design msanii anaambiwanga promote hii show utaperform.
Nitaperform.
Au utalipa utaperform?
Ati akuje apate
Sasa nikuulize, hapo nani anapea mwingine? Hapo hivyo nani anapea mwingine platform?
mazee wanakuambia uingie live. Hii kitu nilikwambia itaharibu mambo. Kanapigiwa kaingia live boss. What the hell?
What the hell?
What the hell bro?
Ngoja. Ngoja bana. Ni nini bana? Hapo hivyo nani mwenye anapea mwingine platform? Wewe unawapea platform ama wanakupea platform?
Aya, sasa nikuwekee kwa perspective yenye utaelewa kama mtu ametoka huko
Niona.
Aha.
Moshadha.
Aha. Unajua
Sasa
Cowboy wa Ocha.
kwetu Kitale bana, unajua kwetu Kitale hizi vitu haziko bana.
kama boy wa Ocha. Kama boy wa Ocha.
Sema Kitale.
Sikiza sasa.
Sema Kitale.
Mi huko kwenyu ni sawa, unajua mimi sijui kwenyu.
Huyo Kitale.
Shamahoho.
Chama hoho. Chama hali. Sasa sikiza.
Sisha mahali. Mama.
Huko juu ja ndani.
Huyu kijana wa banana asiwaambie shit. Huyu kijana wa banana huyu.
Juu ja ndani. Sasa sikiza. Ukiwa msanii upcoming, sawa. Tuseme una deal, kuna event fulani, unaambiwa we come uperform, hatutakulipa because utapata platform ya ku perform ya wasee.
Kuna wase watakujua na hiyo gig event.
Unanielewa? Kuna wasee watakujua na hii event yetu. Unanipata? Kitu kaa hiyo sasa. Ni kama sisi, tuseme nani anaekanga event huko?
Twende hapa Qatar, si ndio? Hata usiende Mosha, twende Qatar hapa hivi. Sasa hii kama sisi wote ni sasa, si ndio? Tumeenda pale hivyo tuseme Afrofusion ama jikoni.
Okay, no, achana.
Itapia au network.
Tuume bure alafu
Tu record skit ya TikTok.
Sikiza.
tutawafanyia video.
Ama vile tuseme FC Kenya sasa ni tuseme baadhi wako on hiyo
Dog.
Yeah.
jina FC Kenya as a team, as a football team.
Unasema jina ama wao wenyewe?
Si wao, nasema okay. On a lighter note.
Mimi yeye anasema si mimi.
FC Kenya as a name and as a football team is a big name. Sasa watu waambie kama tunataka kujulikana, okay? Ama tuwaambie jinsi tunaweza walipishia kuadvertise hii game yenu upcoming, ndo mafans wa pull up. Tuambie tuna charge hivi ile rate card yetu. Watu waambie hapana, mkitutaja nyinyi already mshajulikana. Wase wengi watawajua. Hiyo sasa ndio kupewa shout out ama kupewa platform.
Kitu siku hizi haiwork.
Ulicheki yule dem aliambiwa, lakini siku hizi mtanimani.
Siku hizi haiwork. Mbona?
Dem aliambiwa aje? Hizi street interviews za Nairobi, ati between mamako na babako unapenda nani? Akasema babangu. Unaweza mpea shout out? Akalia eh.
Oh. Lakini si alimpea shout out kwani?
Hiyo ni ngori.
Lakini hawa watu wa street bana, acheni kupata watu off guard bana. Hata mtu
Jiji iko na kila mtu, iko na wazimu, iko na nini.
hata wewe saa hii ukitoka hapo nje, msee akupata tu akuulize swali tu random tu hivyo tu. Utapotea of course.
Unaweza fahamu bwana.
Utapotea tu. Lakini ya shout out ni mbaya.
Unasemaje lakini it's been a while, man.
Mimi niko best, nasikia fiti.
Ngoja, kwa hiyo umelipwa na hiyo staff ama rada ni gani?
Mara mingi bro, mi nimefanya for nini exposure mara mingi.
Aha.
Ma event mingi nimeingia free, though nilikuwa nimezi promote nini
Bana.
Nazi hype, yeah.
nini. But so itafika point unamshow.
So like au kulipwa na nini? Au kulipwa kwa advertise, ulipwa ndo uingie, uli advertise
Yeah.
Lipo ndio.
ndo uingie free.
So
Unaambia wewe nisukumie hii gig
Utaingia free.
sasa unafilaje?
utaingia free.
Msee kwa approach akwambia ni aje niko na event fulani inakuja maybe next month. Fanyaje? Wewe nisukumie alafu nitakusort. Alafu usukume the whole month bidhaa zako kila kwa nini zako una mention unafanya unafanya, alafu ikifika ile day akwambie si ulikuja na ukulipa tiko.
Boss.
Sasa si mlikuwa mmeelewana aje? Atakusort.
Wase kuna ingia nakwambia atakusort. Alafu ifike ile day.
Unajua blunder hukujia wapi? Blunder hukujia most of the time ukiwaga sorry. Most of the time ukiwaga upcoming, haujajuanga hizo mambo za kupanga hizo shit. But most of the time ukiget into such shit, unafaa kuwa na kitu inaitwa contract.
Yeah.
Rudia after mimi.
Contract baba.
Rudia after mimi.
Lazima you sign an agreement.
Contract.
Hata si hata contract. Sema tu just do some paperwork, sign an agreement.
An agreement.
Pale umesign hapo hivyo.
Because a word of mouth msee atasema "Oh, wapi?
Yeah, imeandikwa
Kama by the way kuna kampuni
Tuliambiliana wapi na yeye?"
na kuna
ngoja, kuna kampuni by the way imeniosha juu ya kulack hiyo contract. Juu hakuna mahali tuliandikania ati hiki tunafanya juu hii kitu. Pale hivyo HR amekwambia ni aje, kuja sukuma hii kitu. Mshabonga pale hivyo kwa text WhatsApp. Nitakupa pesa fulani. Manze ushaenda ukapiga manze kitu bana. Ushamaliza, washa post nini nini.
Sasa nakwambia we dedi.
Manze unapiga jamaa na critic bana. Eh, ni aje ile pesa yangu rada. Ni aje.
Lakini hizo ni shughuli zina happen daily
Manze mpaka mimi nimesare usiku. Kila siku.
But sio happen hata nini aliongelea juzi Zoza Mwirigi.
257.
Hata ma creator wa bigi huo oshwa ganji bro.
Ajab, ajab.
Alafu ama huyu promoter anakwambia manze, yes hiyo gig tulipiga but do haijaito.
Na ni mbaya manze.
Doi kukam.
Yeah.
So unapata umeambiwa ungoje 87 working days bro.
Manze ni painful bro. Bro, ni painful.
So wewe kama una kitu ya kuuma utateseka sana.
So sasa tuelewane.
Hebu niambie, acha nikwambie kama hii yangu manze. Pale hivyo nipo gig pale hivyo walisema Mall of Qatar, sawa? Na unaishi wapi? Sema unaishi hata ndani
Inda.
Inda ama Abu Najma.
mbali.
Una shout inda bro, si chini.
Ndani mbali. Sasa hiyo manze ni 20th bana, unaonea wasi wa Inda bana. Sasa hiyo ni 20th bana. Hakuna doa, hakuna, unakopa. Alafu unachukua off. Like tuseme ni emergency off. Unaenda pale hivyo unakula pale hivyo unafanya hiyo shughuli manze. Alafu wakati wa kudai do, hawa sasa wanakunini hivyo. Ni fiti kweli?
It has happened because unajua most of the time hufanyikaje?
Lazima
Because promoter akiwa ameweka event huku ame prospect, unajua tickets zenye atauza and stuff.
Bana.
Sasa wewe ukiwa umepewa section fulani, after event anaenda anakuambia si hata uliona event ili fumble ama ilienda bro, manze hiyo si ngori yangu mi.
Hiyo si shida yangu, ati event haikuuza. Contract ilikuwaje?
Wewe unafaa kuwa umejipanga hivi na hivi na hivi na hivi, unanipata? So mi sitaki kujua ka event yako ilijipa ama haikujipa. You feel me?
Lakini as an
But speaking from experience, Kate, so as a creative ama nini nini, wewe pia unafaa kuwe umejipanga. Usitegemee ido fulani juu. Nishafanya mbili tatu na lazima huyu msana kwambia hajakanjwa na client. So lazima wewe pia ukuwe patient.
Yeah, sure.
Lakini bro, as an upcoming manze, hizi vitu unajua una feeling privilege kupata ile shughuli. Unaona?
Sasa unakuanga hyped bro, unakuanga hyped aje, yeah.
Especially inakupea jina, una feeling but hii shughuli nafanya ni kubwa. So unaingia hata mfuko yako bana. Unaifanyia mambo uba nini nini luku. Alafu manze, hebu niambie umekopa manze.
It is what it is, bro.
Ushaingia deni bana pale hivyo.
Life ni unfair, wewe jua.
Kwani ulikuwa unavaa nini before? Usha invest kwa look. Kwani ulikuwa
Na
Luku bana pale hivyo ushafika pale hivyo kinyozi.
Nini ulikuwa unatembea uchi nini?
Ushaenda pale hivyo African Barber ushapigwa luku kati yako bana.
Unataka uchachishe. Unataka uchachishe.
Ushaingia African Baba amekupiga cut moja ya 70.
Kati yako bana. Eh?
Chinje.
Chinje.
Ushaenda kwa kiandaa ushampigia ni aje nikope nipe 500 hapo.
Moja serious.
Peso tano hapo ni siku.
Nakurudishia end month ikiwa na so moja juu manze. Unaona?
Upige panchula.
Kaienda anakwambia jueni boys wangu nitakupa ikiwa dhao, wewe haina shida, wewe ni boys wangu.
Shika 500. Hata hiyo
Boss.
hiyo pesa bana. Anakudai unashangaa, anakupigia unapigia msi, anakupigia unapigia msi bana.
Wazee kwa gabulanda seti nini ni deadly.
Anyway, ni mbaya manze. Upcoming wanakapitia hapa na wabongi.
Yeah, but so much has been going on, man. Hata kama pia tujakuwa tukipod, mambo mengi imehappen.
A lot, bruv. A lot.
Yeah, man.
Watu wamepiga masimu bana. Kwani juicy bana?
Currently situation pia si fiti, sijui mnafilaje.
Eh?
Mi niko safe ka fucking actually I wanted to speak about this. Actually I was planning to do a video. Design.
Imeanza kizungu.
Nimeanza kuunderstand mbona mzazi wangu alikuwa ananiambianga ukienda kwa jirani usikule, jua najua nikienda kule ni experience yo.
Usikule.
Hiyo time nitakuwa huko nitaanza kumbash, nitaanza kuwa naye, kumbe kwetu tuko
Comfortability
Hawata wapiki fiti.
mbaya hivi design. Na watoka kwa mama na jirani yenyu. Sawa. Nchi yetu as a country Kenya, any shit iki happen, any disaster, wase wenye wanapewa priority
Yeah, man. Yeah, man.
ni foreigners.
ni foreigners, okay?
Wase wa nje.
Na kama uko na dondo inabonga, hao ndo watakuwa taken care of.
Yeah. Mko chums.
Kuja hapa bro, all this shit that has been happening, man, and everybody is receiving a safety message.
Everybody. Exactly manze.
Yeah.
Ikikuja inakuja kwa kila mtu bana.
You feel me? Kwa kila mtu, hadi wewe wako kwa hiyo Infinix yako, si ulikuwa una receive?
Sasa mimi na mi juzi bosi wetu amekuwa mboka pale hivyo, amekuja pale hivyo kuna nini ni aje shughuli yake kawaida manze.
Like literally everybody.
Hiyo alamu ilikuja, kwanza ilikuja kwangu alafu ikienda kwake bana. Unaona hey, you know the alarms and the missiles now, you know there's an alert. Inashangaa yenyewe watu kwa na feeling manze yenyewe mko safe.
Yeah, like literally everybody is taken care of.
Kila mtu.
Hakuna, there's no a line drawn between safety is safety, literally for everybody.
Hapana.
Everybody's life is as important as anybody else.
Yeah.
Sawa.
But
Lakini tuki sisemi ati tuko mbaya kwetu, lakini literally tuko in terms of
tuko mbaya.
Since ume bring up his story.
Hatuko mbaya but tuko mbaya.
Since ume bring up his story, unajua before hizi
what? Oh, bro, hatuko mbaya.
tuko mbaya.
Third world, bro.
Tuko mbaya. Tuko mbaya man.
Tuko mbaya zaidi.
Hadi najikaza kushuka, baadaye najikaza kupanda.
Bele sijui kama umecheki video ya last this week kwanza yenye Trump ametoa ati akisema about Somalia manze. Umesikia?
Ile alikuwa anasema Somalia is taking over, anataka wafukuze wote and stuff, yeah.
Akasema Somalia wanasema it's an awful country, hawana police, hawana nini.
It's an, yeah.
Yeah, like manze hebu niambie. Lakini though anatambua Kenya.
It's fact, bro.
Anatambua Kenya. Ni fact.
It's fact.
So,
Unajua what Kenya does, Kenya is very nice at those leaders selling the good part of what we have.
is it Kenya ama Kenyans?
Sawa, because Kenya as a whole, ama tuseme leaders wetu wakisell, wakienda kufanya hizo mashet zao, they sell the good part of us.
As a country.
They want, wanaenda kunegotiate how they want money to develop technology,
Yeah.
Like hawa sio wakivaa suti manze.
how they need money to develop, you know what I mean? Sasa hawa si wakienda huko wanatuona kama si tuko on, bro, kwa ground.
Exactly manze.
Mama yangu
Mambo ni mbaya.
Lakini the good thing about Kenya like our leaders wote wako educated.
bulanda
Wakienda huko nje manze other country, kwenye huu tu represent kwa fiti. Shida ni hapa home, akirudi home.
hapa ground, akisharudi
Yeah.
Akisharudi home, mtu akienda bana US kutoa speech pale hivyo.
home na ile ganji juu point yake
Bana, anaekelea
Kenya ni kali bana.
point yake ya kuuza uoga huko, anataka ganji, anataka
kazi. Chums, bro.
By the way, I think Kenyans they represent their countries very nice. Hata Wakenya wenye wako majuu, hata nyinyi mko hapa.
Literally, we are led by askisas, bro.
Exactly. Unaona mazee?
Wakifika huko nje,
Wakienda kwetu
Wanalamba, wanakalamba,
wanalamba bro. Wanalamba design aina wengi.
acha nikwambie.
anapata ganji.
Hakuna kitu ilibamba wase wenye wako.
Bana.
Okay, sisemi iliwabamba though hata mimi nilifeel at least a bit relieved kama venye hizi vitu zilianza alafu kukakuwa na floods Kenya. Juu walikuwa washaanza kutuambia tunaenda wapi?
Ilikuwa tuko draw sahi.
Bana. Alafu manze, si tuliwaambia mtuombee, hatukusema mtukujie bana. Sasa Mudavadi mimi sijui what's going on, man?
Analia jilipie fare bro, si tuko we cool man.
Si tuko bie.
Alafu allegations zilikuwa zinasema, anasema mlipe 7000 QR.
Yeah.
Ati wengine wanasema one way.
One way, bro.
One way mother.
Yaani bro, nilipe kukuja Qatar na nilipe kurudi pia alafu 7K.
Savings, bro.
Basi kwani nanunua nchi nini?
Kwani ni venye sasa hii inafaa kuonyesha venye hao wasi wakiwa Kenya venye wanaonanga.
What the hell? Unaona tuko on.
Mko on.
Manze.
Mumeset. Mumeset mbaya.
Ajui hata watu wakaambiwa walipe, kuna wengi watabaki, bro.
Wengi watabaki.
Ajui bro, kuna watu wana
Like ikue hata nchi tu iseme, hii nchi yenye tuko waseme, nyinyi jilipieni tiko mwende zenyu.
Wase watabaki.
Boss. Mimi nitakuwa Enda kwati.
Sasa hii niko sure 60% ama tuseme 50% of Kenyans wenye wako Doha wako a bit depressed na hii story yao. Ukisikia story kwanza ya kwenda home.
Yeah.
Yeah?
Man.
Like ina piss wase off manze ingine mbaya.
Because narudi kudu. Because unarudi kudu.
Bana.
Unarudi kuanza wapi kwanza?
Unaenda kuanza wapi, bro?
Mi nitakuwa mwizi bro. Mi sasa wengi tutakuwa wezi bro.
Itakuwa thegi.
Juu sasa unarudi kudu nini?
That's a bad word.
Eh?
That's a bad word.
Kuna mse
Unarudi kudu nini bro?
Nitakuwa sharp boy.
atakuwa shapo, utakuwa unawapigia simu ni aje?
Because it got me thinking and rumor has it that Ghana imeanza kurudisha wase wa kwao.
Yeah, okay, vacator so yeah.
Walikuwa wamesema any Ghanaians wanaweza contact embassy wajue vile wanarudi home.
Nimeona hiyo video.
So it got me thinking that in as much as tunasemanga hapa tano fresh ama tano tena, unafaa kuwa na something to lean back on bro.
Contract after contract.
Exactly man.
Juu bana kumbe hakuna kitu permanent.
Hizi
Wewe jua.
Yeah, by the way, yeah, facts, facts, facts.
vitu zi happen like it was so unexpectedly manze.
Juu kunaweza enda hivi tuambiwe wase waingieingie,
Alafu
Alafu ndarudi na hivyo ndo mwisho.
alafu kukitulia mtarudi. Na hiyo imeisha bro.
But sasa unacheki again goes back to why we are here, because most of us tuko hapa juu ya families and stuff.
Yeah. Fame
Sasa unapata hiyo time imefika, ni emergency and imekatika, na ndio hivyo unaforudi home.
bana
Wale wase ulikuwa una stand na wao ndo watakuwa na maumbwa, because the
watakuuliza bedhe
Watakucheka boss.
reason as to why sina ganji ni because yenyu.
juu yao bana
Ni black tax bro.
Sawa, lakini sasa nimerudi sasa, nyinyi mnataka kuniuliza kwani ulikuwa unapeleka wapi do yako?
Nimekuwa nikiwachezea kila mwisho.
Nimekuwa nikiwachezea daily.
kila mwezi bana. I think by the yeah, hiyo ni kitu fact nayo. Kwanza watu wa black tax man, this year I think watu wamelearn a lot, especially kama mtu amekupigia kukuuliza uko aje, uko safe.
Inawa drain.
By the kama uko Doha, kama uko Qatar na hujapigiwa na mtu wa kwenu bana.
Mi usiniulize, juu hata kama siko safe utadushi yet.
Yeah.
Mimi niliombwa mukuchu bro.
Yaani mzee anakupigia kuuliza, anakupigia ni aje?
Na hii condition tu bado msana niomba ganji.
Ni aje uko safe?
Aje bana.
Nitumie wape.
Kwani wewe watching news bro?
Sasa ndo maana nilikwambia make sure that umesoma 28 Commandments by none other than Andrew Kibe. They will not die without you.
Bana.
Bana.
Wacha wadedi.
Acha.
Wacha wadedi. Kama wana dedi, wacha wadedi.
Hata before wewe walikuwa wanadishi kila kitu bro.
Walikuwa na dishi. Sawa.
So
Unajua ni fact that wewe ndio makosa ni yako umezoesha kuwatumia do.
Yo mazoesha kutumia kichele.
The moment uta stop, manzi they will continue living.
They will continue living.
Watakuwa tu fiti.
Kama wana dedi, acha wadedi.
Yeah.
Everybody for himself, God for us all.
Na watadenki zaidi kwanza.
Ndio hiyo.
Watadenki sana bro.
Wacha wabonge, wabonge, waseme umewacha, alafu ukirudi mtaani uko na maziwa yako. Kuliko manzi sasa wewe ufurahishe, alafu kienda pale hivyo home wakunini mwezi moja.
Wala. Mimi nilikuwa na imagine vile X hiyo vile X inaweza go crazy bro.
Hiyo time.
Ati tumerudishwa mtasi yote.
Fuck shit.
Tunaweza chomewa ka fucking bro.
Siku hizi wizi cheki, siku hizi wizi imepanda juu, siku hizi wezi ni wengi ni vijana watu.
TikTok walikuwa wanajifanya.
Na hii nchi watu wako.
Vijana wa Blink.
Na hii nchi haikuwa na hizi.
Bana.
Umalaya ilikuwa chini, kwani siku hizi imepanda, imeongezeka.
Na mimi nilikishaigi, the reason as to why most of sisi my youths unapataga inakuwa ni ngumu kujibuild because tuna build shit msee ange build before sisi
Sasa ni yeah.
Yeah,
tufike. So unapata shit una handle shit mzazi wako ama wazazi wako, unataka correct
Nataka correct
exactly.
mistake zao.
mistake za mzae bana.
By the time unafika ku correct zako, boss, there is no time.
Yeah.
Yaani unafika huku unakuwa the head of the family.
Unanipata?
Unaona, kila mtu anategemea. Unaona, hata budako anaanza pale hivyo Edmund ni aje, tupata mbili hapo hivyo school fees ya dadako nini.
Mchezee. Mazee inakuwa ni bulanda
Bana.
Yaani I think wase wanafaa wa
kujibuild inakuwa ni ngori.
So wase wa sherehe pia unawaambiaje?
learn lesson at this specific period of time. Yeah?
Wale wakosi sherehe zote.
Saa hii sasa unajua
We ujibambe.
Sasa najua watu wa Japanic,
We ingia sherehe.
saa hii
watu wa Japanic kushuka bila kitu.
unasema
We live today. You can only have today.
nakwambia saa hii watu wako under tension msee.
Hey, miss.
Ajab.
Wewe umetense?
Ajab.
The good thing
Yeah?
Wewe umetense?
ni the good thing ni Ramadan na clubs zimefungwa.
Kwani una shit?
Juu kama hazijafungwa sasa niko sure wasi wangekuwa wanapiga sherehe at least ku escape manzee hii kitu, unaona?
Ajabu.
Reality.
Lakini naona bado wase huko ex wanasema manzee wafungue bwana, mimi sasa zikianguka sisi tuko obre. Zikianguka tuko
Nilisikia msee anasema ati hata huwezi zisikia ukiwa maji.
Bana.
Kwanza mahalati zinaingia manzee. Mimi mpaka nimezoea pale zimefika, zinalia tu nageuka, swipe.
Una swipe down.
Ishakuwa norm, yani ni routine.
No, but si ati ni because umeanza kuzizoea. Ni like you know I'm safe.
Yeah.
Yeah.
Yeah, by the yeah, trust yeah.
That's the point. It's like I know I'm safe. Si 254 itumwe moja uone
Bana.
Ai, haiwezi.
vile itakuwa wataanza kuona wakianza kutoa wase mabigi.
Pale hata inzi hawezi intercept bro.
Kama kiatu walishindwa kuintercept.
Unasikia? Alafu nasikia Ruto amerebuke hiyo act ya tukikujiwa utatusaidia bana.
Cha mchezo. Hizi vita ya mishare tulia.
Bana.
Unajua vitu kama hizi zikiweza happen huku unasikia tu wana ando tu wanagather waombe maombi. Yaani unachiki by the gava ina invest kwa intercept.
I mean, kwa charge, kwa kuincept.
Unaona? Intercept technology. Pale hivyo sisi bana, umesikia Ruto amewaita sasa kuomba.
254 mnaambiwa pigeni magoti. Utasikia Pastor Ezekiel ako na injili Kasarani. Kasarani Stadium.
Ashapata gig bro, ashapata gig kina Ng'ang'a.
Bana, ushapata manzi, ashawaita wote.
Kasarani Stadium. Tuweke injili.
Hatusemi ni vibaya kuwaita wote, lakini manze kuna vitu zingine manze they mean that
Basi sasa kuna shit fulani haziwezi solviwa na maombi,
Na
bana.
unajua?
Juwezi niambia kama nchi za hiyo ingekuwa baadhi, angalia sasa kwa Ramadhan.
facts bro.
Hizi vitu zinahappen wakiwa Ramadhan. Pia Iran pia wako Ramadhan pia wanafaa, si Ramadhan wako Eid. Ni Ramadhan. Yeah, ni Ramadhan.
Ishaanza Eid.
Isha leo tuko Eid, yeah, tuko Eid. Unaona? Walikuwa wamefast na bado wanarusha kurusha bana.
Bora amefunga.
Wanaekelea kazi.
Wanaamka wanazirusha bana. Kwanza I think leo hawajarusha kitu. Yeah? Hawajareceive kitu leo.
Niache nyamaze.
Bro, it's not funny. Manze, we are under tension. Like, it's serious, manze.
Mazee.
All we are doing is praying and believing, manze.
But it is what it is, man.
Yeah.
Everybody for himself and God for us all.
But I feel Kenyans, not even Kenyans, many nationalities, they feel safe in Qatar.
Yeah.
I think they trust the leadership and the government of Qatar.
I very safe, bro. Like zero worries.
Yeah man.
Zero worries, my nigga.
Watu wengi wanaitambua.
Watu hata walokingi mandai bro kama majuu.
Hakuna. Safety hapa iko juu sana.
Hivyo tu.
Steve Harvey alisema States ukose kufunga ndai bro.
Like ni hata siogopi. Ai, ndio hivyo.
Ni hivyo.
Sterling ishaenda.
Una shit.
Na sasa hata si vitu ziko hapo ndani, hiyo ndio yenyewe.
Hiyo ndai inasonga, wanaenda na moti.
Salamu alaikum.
Huku unachanga yako siku 5. Hata ona kwa barabara bike zikapanda.
Hapa mtu usahau ma iPhone daily metro anarudi anapata.
Unakumbuka na bike.
Hapa unaacha hata manzi yako mahali na achukuliwi.
Boss. Ni mbaya.
Ai, ati umesema aje?
Hapa hivi. Hapa unaacha hata manzi yako.
Kwanza hatujamit tangu tufanye blind date, si ndio?
Bana.
Si ndio?
Eh? Walai,
Tangu tufanye blind
Hatujamit
by the sisi
date hatujamit
tangu blind date.
last meet bado.
manze.
Hii episode ilikuwa mbaya boys.
Tangu nipate mtu.
Ilikuwa umekelea kazi buda.
Boss, alafu
Kwani kulienda aje?
Ulijaribu kucook
Enyewe.
enda home.
lakini wapi?
Enda home.
Wiki mzima ukiamka 3 kunini kuangalia pale hivyo, Chat GPT.
Kuperuse. ChatGPT, what should I say to her?
Kwanza boys alikuwa,
Yeah.
I'm not only
Ndimu, ndimu bro.
Kasha deep and voice bro.
Lakini usife moyo ndugu yangu, usife moyo.
Itajipa siku moja.
Kuna edition 2.
Ipo siku.
I think YSA walikuwa, I think maybe yako
Lakini mkipa nimezea watu wageni.
I think
Nimezea
Tukileta YUG tutakushtua.
why you hapo ndio utaanza.
Hiyo utasumbua.
wayuji hapo tateka.
Ajabu.
Atabeba wote. Atabeba.
Sasa unajua mimi ni Saidi happy remarried.
Aya.
Eh?
Ati?
Rudia.
Nasema aje? Hii set leo imekuwa mbaya mzee, ninasikia fiti. Nimewahata ajabu.
Niko sure wenye wanasikiza hapa hivi.
Director usirewind.
Umesikia? Hiyo hakuna kuedit, hiyo usitoe hiyo.
Director.
Hiyo ndio inaanza kwa intro.
Yeah, facts man, happy remarried.
Kwa intro, hiyo ndio inaanza kwa intro. Akua is happily married. To one and only.
They what?
To one and only.
They what?
One and hapo uko only ndo unakosea.
Only. Na wewe shida yako ni gani?
I mean koona. Mimi na lock in bro.
Nauliza kwani umetuamulia aje bana?
Mimi na lock in.
Uko chilled man.
Mashemeji hatupati bana.
Nigga has been chilled bana.
Mashemeji hatupati.
Na lock in mse.
Kwani umeokotwa lately? Don't waste thy nut.
Could be on nonsense.
Eh? Eh?
On nonsense. By the way, tuliuza books za Kibe Deadly.
Yeah.
Manze zilitembea ban.
We ran out of copies, bruv.
And then
So manze ndo hii flight pia zimetukatia bana.
Ngoja. Kuna book moja, hii book ya mwisho. Hebu ambia wasee story ya book ya mwisho ilienda aje?
Yenye ilichukuliwa na Big Ted.
Triple. Hii ya mwisho ya triple price.
Oh, manze hiyo book nimeipeleka kwa joint fulani bro, ikaanza kung'ang'aniwa.
Triple manze.
Mse, si unajua the highest bidder as always.
Nani akona kichele?
Yaani kwa every sector manze.
Utachukua 220.
Dona inabonga.
Dono inabonga bro.
Usiambie wasee uliuza ngapi juu.
Shit manze, lakini bro ndo nani usema Kibe product bro.
Product. Manze product.
Sijaiona shit ina movie hivyo crazy.
Shit.
Mtu wako wa Ras Lafran ananiambia niweke kwa Uber nitalipa.
Wewe kauba, mimi nakanja. Naweza ko nakuwekea saa hii.
Uber ni 67 bro.
Kuna ile boys wa HIA buda alitembea I think almost 3 km manze.
Maniga.
Achukue akujie book.
Kutokea manze kwa main road akujie mahali nilikuwa. Mpaka nikajiuliza,
Hizo book, alafu unajua kitu ilinikazia. The stock inakata hivi.
Flight zikafungwa.
Flights manze bana, side DM ziko
Ma
Sasa
loaded.
DM ziko
mimi bana
Hadi hatujibu juu
loaded maniga.
nauliza kwani box rada, kwani box rada.
hatuna product.
No,
Si ati tumeanza kiburi ama nini, hatuna stock.
hatuna stock bro.
Bana, jo wenye wanasema tumewanyima, wengine mpaka kitabu ni kitabu kuninyima bana.
Stock ikikuja tutajibu hizo DM.
Muda ni soka hatuna man.
Bana, ndio nasema hivi.
Alafu mazi hadi madem bro. Madem alikuwa anaidai.
Hizi flight mademo alichukua book bro.
Mademu akachukua book, akachukua book.
I think Kibu na pia madem ni fans wako manzi. Madem pia wanakusupport mbaya.
Ajabu. Loki in denial, in denial.
I think bana. Yeah.
Dem
Mademu ni mafans wa Kibe in denial ajabu.
Bana.
ajabu.
Because mi kwa kuderivia mademu nilideliver books kwa mademu ka over 15.
15.
Mimi peke yangu bila kucount wenye walikuwa saidia mapetko and stuff.
Wenye tumechukua
Wenye nilichukulia hivi nikasupply
Aha.
15 plus.
ni over 15 shories bro. So huo ni msee anataka kusikia kuread hizo thoughts za Kibe bro.
Juu Kibe bro, Kibe tu amebonga facts kwa hiyo book.
Kila kitu hapo ni fact
Ah,
Pure.
wallahi. Kila kitu.
boss.
Bede
Kwanza hiyo ndio ilinibamba hiyo vile alisema madem wakipata mse ako na like femininity kiasi, wao uchoka ni aje.
akona balls ama guts. Aha.
Namuokota sianga bloody shit.
Alikuwa anaongea kwa hii pod ya Jagero.
Aha.
Atukianza kufanya shit za madem, wao uchoka na wewe ni aje.
Hapo ndo
Ati babe tuende dina, unamshow tuende.
twende
Tuende.
Wao uchoka na wewe bro.
dini. Usidai.
Kataa hata tu hivyo for no reason.
Mwambie leo siko in the mood.
Unataka yes, unataka yes but mwambie z.
But kataa tu for atuishi.
Mwambie tu z.
Yaani for no reason bana.
Hatuendi leo.
For no reason mwambie ni aje leo si feel manzi. Leo leo
Ah, but man, that was a
Ni facts bro actually.
as in mood kidogo.
masterpiece. In fact, Kibe spoke nothing in that book
Eh?
That book is so Kibe bana.
but facts.
Mimi nikisoma hiyo book na nasikia voice tu ya Kibe bro.
Voice ya Kibe inabonga shit, man.
Na alisema it's based on
Ah, by the way, kama unasikia bado hujaiwahi, niko na ebook, niko na soft copy.
Soft copy?
aha.
Yeah.
So unaweza kutumia hata fee of course because kitu ya bure labda nyapi ya manzi yako.
Unatumia free of charge aje sasa?
Aje atafi bro.
Nasema
Free.
ata fee.
Nimesikia kama free.
Boss, kizungu hii mambo yangu ya kizungu.
Nimesikia kama free.
Ata fee. Juu kitu ya free unaweza pata labda kitu ya manzi yako.
Kabisa. Lazima ulipie. Chama yako.
Juu ni generous.
So manze, but flights zikiresume tutakuwa na copies na
Najua
Ajabu.
soon.
tutadeliver ajab.
Alafu sasa copy zinaandamana copy merchandise ya
Alafu
Merchandise.
Hot and Juicy Podcast.
bana.
Bro, sasa ni greatness after greatness mna na sikudanganya.
Jana
And the icing on top of the cake, Andrew got Kibe, bro.
bana.
Big announcement coming, bro.
Bana.
Boss, big announcement coming.
Big announcement. Andrew got Kibe ndani ya Doha, Qatar, bro.
Andrew got Kibe. Itasumbua.
Itakuwa mbaya.
Sijui niwaambie nisiwaambie.
Plans are underway, kila kitu nanga
Hao watu wa shit.
Usiwachapie tarehe.
Umesikia ni big announcement.
Big announcement.
Hawa Kisii.
Stay tuned.
Hawa Kisii.
Stay tuned.
Iza. Nasema hawa Kisii maarifu yetu wanasema tulete Kibe.
Kwani ndio hiyo. Mbona nyamaza ndugu yangu?
Si ndio Wakisii bro?
Wakisi.
Wakisii.
Wakisii.
Ai!
Kwani wewe get boss? Get.
Wakisii.
Wakisi. Eh,
Huyu jamaa na wewe lala. Una dose daro.
niko on.
Uko on.
Kem ndo ilikuwa nafanyanga na
Kashe.
Na dosdaro papa God.
dose daro mbaya.
Mwambie.
Manzee mnawezaje piga set na Fatma bila kuniita maniga na Fatuma?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hiyo kitu ilikula manze.
Kuna hiyo part ilipotea, part ya kwanza ya ile footage fulani.
Ah.
Si nilikuwa nimesema reason mbona Kabua kukam.
Kwani nilikuwa
Ah ah.
Si set ilikuwa ya kizungu bro.
Bana.
Kwani unadhani
Unfortunately.
Unfortunately, sisi hata hatukuwa tunataka kuku exclude.
Unfortunately, bana jo.
beating myself, beating me on my own game, bro.
We really wanted you to be here.
Because I'm not gonna lie, nobody over here can speak fluent English like I do, bro.
Hakuna bana. Alikuja akauliza, sikiza kwanza.
Apparently, you know,
Sikiza. Alikuja akauliza, "Where is Kabua? Where is the guy with the white with the cap?"
with the cup.
Kwambia, unfortunately, he couldn't manage.
Monday.
You can't communicate
Why?
Reason being, communication barrier.
proper English.
Revising the English aid.
Communication barrier.
W in the chat.
Subject. Apparently, mi venye nimaliza high school, I was a literature teacher. Was ni ushago though. So, nilikuwa nafunza literature.
Nakuget. Ni ile shule fulani studio wa kwanza alipata D minor. Unakumbuka ile shule fulani ya Kisii?
Si hapo na umedanganya.
Nyamira, ilikuwa Nyamira bro.
Ati umesema ulikuwa model wa literature.
Sasa hiyo si hiyo. Nilikuwa model wa literature. Wallahi.
Wanafunzi wako manzee, I'm so sorry.
Model lit bro.
Hao wazazi wakujie tu fee yao manzee, walipe fee yao manzee.
Unajua sasa mimi ubonga hivi juu tuko na nyinyi.
Yeah.
Tukichill na like The likes of Fatuma, the likes of, you know, my G's. Bro, some English type shit. Unajua nyinyi
Mishka.
Type shit.
mnaongea kizungu mkilewa.
Type shit.
My normal language. Yeah.
Anyway, but I mean, for the past few days, a lot has happened.
But I think before we move on, hiyo book ya Kibe, si ndio?
Yeah.
Kila msee alichambua. Of course we purchased a copy for the podcast.
Yeah, for the pod.
Next episode tutakuwa nayo, which was autographed, si ndio?
But by the one and only.
But na tutawasomea hiyo quote.
Naka
Ilikuwa mbaya.
Kitu ilinimaliza ni hapo mwisho. Let's meet at the top.
At the top.
Because hatukugojea hapo chini, boss.
You are destined for greatness as long as you don't let your dick win.
bana jo. Alafu tricks nilikuwa nataka kusema hapo, as long as you don't let what?
Big queen.
Alikuongelea.
Alisema acha.
Alikuwa anakuongelea kabisa. As long as
As long as you don't let the
That's long as. K ilikuwa hapo silent.
K, you are destined for greatness.
K, yeah, that's what it is.
As long as
You don't let your dick win.
But ilikuwa silent. Sawa. For as long as you don't your late, moving on swiftly.
moving on swiftly, man.
But ukishakuwa dick driven,
But we kuisha.
Usha fumble. Usha fumble.
We've seen a lot of celebrities pale kwa Kenya manze.
Si mliniona?
GLE labda upige nayo kwa picha.
Si mliniona pale mitandaoni?
Lakini ngoja, lakini kuwa dick driven si mbaya juu unaona sahi Tipsy.
Loki.
Sharp boy.
Sharp Boys manze wanapeleka hii.
Sharp boy wanaanikwa.
Hey bana, umecheki Tipsy G sahi?
But
Umecheki Tipsy G?
Hujaona sharp boy? Huko unaona kwa mitandao au uko unaona huko mitandao?
Kuna mwingine pia. Hey.
But hiyo ni kuwa sharp ama ni wizi? Wewe tu ni mwizi.
Sharp Boy iko na
Sharp boy ni kuwa sharp boy, tunaongelea 100 bags and
in order for you to
Chill.
going up.
Let me speak about this, man. Mtaelewa kizungu? We
Bonga.
man,
cool?
Cool.
Now, let me tell you. Ile time was kuna football, seme Man U na Arsenal inacheza. How many people do you think are sitting down watching that football match?
A lot.
Director, are we still on?
Yeah?
A lot.
Eh?
A lot.
Yeah.
Millions of people, right?
Yeah.
Because what matters at that time ni nini? Ni ball.
Ball.
Okay?
Facts.
The match. Si ni kizungu?
Sawa. At that match, soccer. Okay, kitu ina matter.
Piga kofi boy. Ima ameongea soka ndo nini?
Soccer, sawa. Kitu ina matter hiyo time ni hiyo. Hata saa hiyo hata kudedi nani? Ball.
Ball.
Sasa at that time yenye ni Sharp Boy on their screens. Hiyo time ni Sharp Boy yako mwizi yako on the screen.
Sharp boy ama mwizi?
Mbona mnaita Sharp Boy mwizi bana?
Sikiza hall.
Hadi voice note bro.
Sikiza, yeah, maniga. Sikiza.
Huyo alilala daro huyo.
Sikize. Ile time ni wewe uko kwa hiyo shughuli is because huyo msee hana kitu kingine anafikiria at that time. Because akona right ya kufikiria about their family, their job, their health, their boyfriend, their puny ass pussy.
Yeah.
But at that time amind hizo zote. Ana mind nani? Because that's the time you are so fucking relevant in that ass person's ass life. You know what I mean?
It's lonely at the top.
Lonely at the top.
Wewe sema hivyo si AI. Voice note nini nini?
Ni
Hapana.
I thought ni AI.
AI. Hii AI itaharibu mambo hii.
Si ai manze, mnaweka kila kitu.
Hii AI itaharibu mambo.
Mnaweka kila kitu ai bana. Kama bana.
Ati AI itaharibu
Hii AI itaharibu mambo.
Zi.
Sharp boy. But inakubalika.
Sharp boy shit man.
Sharp boy.
All in all, kila mtu afanye kile ilimleta hii town.
We.
Nitarudia nikisema, wewe fanya kile utafanya, bora weke kitu kwa
Komeza.
Mimi nasemanga aje, under favorable circumstances bado nitakuosha my G.
Lakini
Wallahi.
exactly.
Under favorable circumstances. Na usidharau kazi yangu.
Either
Nitakuokota.
knowing or unknowing.
Ndakuoko?
Nitakuokota.
Utakuwa msafi.
Na
Omo, waoshe.
Either you like it or not.
nilikuwa nimesema hii mwaka
Either nataka niongee kama mtumishi. Either you like it or not.
Or not.
or not,
Either knowing or unknowingly.
Or not knowing.
knowingly,
Lazima utapigwa kitu.
Omo.
Na mimi nilikuwa nimesema nikikosea hii mwaka no hard feelings.
Leta omo. Ni shughuli.
Ni shughuli.
Niko grind.
Niko kazi boss, niko kazi.
Lakini ni mbaya.
Niko grind.
But ni mbaya.
Anyway, moving on swiftly bana.
Lakini no, I think we've been looking
Do shit yako.
Tipsy J pia ameanza hizi tabia zako.
for wait, wait, wait. I think we've been looking for this
Sijui kama mliona.
Tabia za cave.
Zakabua.
Na zako, tabia zako boy.
Zakabua. Zako. Zako. Hizo ni zako. Hizo mi I'm not involved in those.
Gani boss?
Don't involve me.
Nimeshasema tu sahi
A Tipsy G. You guys, that's what's up.
Yo man.
You guys didn't come here to cook me, bro. I've not even recovered, man.
Hiyo ni kwa bili yangu leo.
And you guys, boys, and you guys can't even check up on me like, is the nigga traumatized or
Jitetee.
Bro, si mimi ndo niliona hiyo shit wa kwanza.
something? Alafu hata wezi, unajua kunicall
Nisha share kwa Doa Trend.
But the boys anipigie.
Hey, chats, what do we have here?
Nilimpigia.
Bana, no, ulinipigia kunicheka. But a nigga anipigia niulize, bro, how is you mentally? You know what I mean?
Ilikuwa funny. Lazima ningecheka kwanza, lazima ningecheka.
Tunaweza kunywa.
That's nothing to break you, bro.
Tunaweza kunywa.
Mi kwanza nilicheka ndo take it
Si tushajipata Telegram, bro.
Nataka
funny.
Tushajipata Telegram sisi.
usikize hiyo statement. That's not what?
Something to break you.
Because what? You can never
Acha nikushikie mic.
The shameless.
shame the fucking shameless.
Rudia hiyo.
That's what's up.
Yeah?
Rudia tena. You
Rudia.
That's
can never.
Rudia huko nyuma wasikie.
nothing to break me. Because you can never, ever shame the shameless motherfucker.
That's what's up. That's what's up.
Manze, when you're big, you're big. Na, boss, sahii nikitaka kukubeat kwa game yako mwenyewe, I'll take the most vulnerable point of your life
When you're big, you're big.
Yeah.
and put it across there. But that point yenye tulikuwa tunapiga shughuli na wewe is put aside.
Yeah.
Unanielewa? So that's why mi najua, mimi kama Kabua najua hiyo ni shit yako.
Unajua what?
Wewe umefeel hiyo ndo point yenye unataka.
But ulihandle hiyo shit very maturely, huku react nini nini juu ingekuwa unampea credit tu za upuzi pia.
Yeah, like a mature person. Like, yeah.
5 minutes of fame.
Bana.
Lakini ma attention seekers ni kibao huku nje bana.
Aja man, aja.
Bana. Vitu zingine they are so unnecessary bana.
But
Nimecheki cheki hizo live zako.
sasa attention seeker
Nimecheki cheki hizo live zako, bro.
Achana life zangu.
haezi seek, sikiza. Attention seeker haezi seek attention penye haezi pata.
Yeah.
So if I was fucking irrelevant, aungeona hiyo shit.
Angekuendea. They could not have gone for you, bro.
Unanipata? Yeah.
Sasa mimi unakuwa tag kwa vitu yenye hata yuko involved. Kwanza ana tag watu waje stories. Yani like hata by the way it was so unnecessary bana kutag wase kwa vitu kama hizo.
Manze.
To make it worse, kuna tumeso zingine ameficha ficha. Hataki.
Tuendelee, moving on swiftly.
Mimi nasemanga. Lakini umesema something so important mazee.
Atupe hiyo shit credit,
No,
Atupe shit credit.
tunaipea attention pia.
let me repeat something.
That's bullshit.
Umesema you can never shame the shameless.
The shameless, bro.
You can never do that.
Kwa hii game kiwa shameful. I
Before you shame someone, just first do na shame nani?
That was
You know the person.
Jini G until the casket closes.
Bana.
some cheap ass clout, bro.
Bana, vitu zingine ai bana.
Na mimi nitawapea bado.
Ai bana. Ai bana. Haja kutumia upost wewe mwenyewe si yeye.
Bombo clan. Ay, hapo nataka una repost. Finya repost.
Leo unaikula repost.
Exactly.
Share widely.
Unamsaidia aone hata una noma na yeye.
Share widely.
Yeah.
We cool.
Anyway,
Anyway, pod isinuke shit.
Ne, tukirudi kwa hizi live zako, kwani doa rada ni gani watu mna
Manze, what's up man? What's up Kevi wa chai?
unasema jina imebadilika?
Amechange jina. Alikuwa anajiita Kevi Isaflet. Sasa anajiita Kevi wa chai.
Wachai.
Unajua ule jamaa anaitwa Githaiga wa chai?
let me tell you something guys.
Wa 254.
Let me tell you something guys. Let me tell you something guys. Something you don't know.
No, we know.
Huh?
It's only that we don't know it from your end. So, but we know.
Unataka nikupea my side of the story? Eh? That can never happen. Wewe jua vile unajua tu. Mimi wenye wadau wanasema hapo hivyo. Wewe jua vile utajua tu. As long
Lakini zinakubamba.
as chai yako leta pale.
No. Lakini zinakubamba.
Chai yako leta pale. Chai yako leta pale.
Zinakubamba aja.
Ajabu.
Chai yako leta pale.
Zinakubamba aja.
Kijana halali, bro.
You know me have to go live.
Kijana halali.
You know my thing.
Sasa
You know my thing.
hata umitie form. No, my guy, you know me.
Mazee leo nafaa kwenda live.
You know me have to go live.
Hata leo ako hapa kimakosa, bro.
Ati niko na shughuli. Mazee niko na shughuli.
Unajua there's a lot of people who need to be listened to. And you know me, you know my career.
You give them platform.
Exactly. I
That's what's up.
Professional yapa.
wanna listen to your problems.
But are you solving them, bro?
And
And judge, and judge.
And judge.
judge you people because of course lazima nitawajudge. Mbona ulifanya hii shit?
Si ati tuko hapa kusolve shit.
Hapana.
Nataka tu kukusikia.
Sasa mi nataka uanze kupeana whips.
Lazima nicheke.
Nataka uanze
Peana whips pale.
Soon.
kupeana whips, bro. Mtu akiwa lambistic mwambie
Peana whips.
Nishanunua nini?
boss hapo ule mlame.
Nishanunua specs kwanza. Ama zinaitwa aje? Juu pale hivyo kwanza nataka kuona kwanza, nangojea zako zako. Zikikuja pale hivyo naanza kula yako.
Utanitafuta.
Kula yako.
Sahi I'm guarded.
Wanaume naanza kuwapiga whips pia mimi bana.
Sahi na move guided.
Wallahi. Wanaume pia nitaanza kuwapiga whips kwanza.
Bye.
Kuna ingine imekuja juzi bana, mtu ametuma mzigo bana. It's so awful manze.
Hiyo live am.
It's so shameful manze. Yeah. Yeah.
Msolombo.
Mse tunajua.
Yeah.
Mse tunajua.
Hata sijui kama mnamjua huyu jamaa ati nimetuma pale hivyo bana.
Mbona unataka kujua kama unamjua?
Azamani, hebu niambie
Ndio uone kama ushaiona.
Zizi aje.
Azamani.
Aje bro.
Ushacheki dem pale hivyo ako ona kufiti ni aje? Ushapata namba yake pale hivyo mko bio. Mimi anafanya shughuli yake fulani pale hivyo tu safi. Eh? Usha pale anauza vitu zake.
Shughuli gani?
Okay, si vitu nafikiria.
Anauza vitu zake.
Vitu zake tu safi pale hivyo.
Anauza vitu zake.
Ako busy.
Wewe ulijuaje ni vitu zake safi?
Unacheki? Ni dem tu decent tu. Ukiangalia profile yake ni tu dem ako tu decent.
Oh. Unajua ukisema anauza vitu zake, no,
Wewe Azamani, tulia.
Na bio inasema DM for business.
chill. Chill. Ukisema anauza vitu zake safi, ni, you know,
Sikiza hapa hivi.
Usha sample vitu zake safi.
Expect ona, let me be specific, okay?
Vitu zake safi. Anauza nini?
Ana demo anauza manguo pale hivyo, unaona? So yake yako busy.
Oh. Okay. Zenye amevaa?
DM if you want to buy. Unaona, if you yako pale hivyo anauzia mademu ni kama boutique fulani, online shop.
Oh.
Okay.
Oh, alafu
Online shop, unacheki?
Sawa, got you.
nakuelewa.
Sasa Kabua na yeye ako hapo hivi amepata namba pale hivyo na demu ako fiti.
Hey, hii jina ni kubwa bro.
Usha pale hivyo slide bana.
Don't misuse bro.
Usha?
Ati I my name is Kabua.
Hey, boss.
Do you like what you see?
No. Director. No. No. Rewind. Director cut. Rewind. Sasa rudia tena.
My name is Mapetco.
Very nice.
Do you like what you see?
Yeah.
Mazee mreja. Sure.
Aje bana, hizo ni tabia gani?
Facts ni ati dem hata ameshamtumia text.
Dem hata kwamba
Text ngapi? Tatu.
Hi.
Hi, how are you? This is blah blah blah. You look very beautiful. Dem hajajibu text hata moja. Text ya nne.
Manze. Alafu uniambie mtu sitampiga whips.
Mazee mna move aje lately mazee.
Na tiris, sisi hutumia tiris bro.
Eh?
Na mazi yako mazee.
Ah, bro. Usiguze kwa tiris baba.
Usiguze matiti.
Usiguze hapo.
Hiyo usiguze.
Don't go there my friend.
Sasa hivyo ndo wao pia ufeel wakicheki
Hapana, si bro.
Like wewe unajua
msolombo bro. But huyo msee hajaombwa.
Tiris ni uitisha.
hajaombwa.
Yeye hajaombwa.
Ni hapo anafaa whips.
Exactly.
Hajaombwa.
Natetea mzee ni kama unafanana tabia zake.
Hajaombwa shit. Hajaombwa shit.
Naweza kuwa ni yeye.
Ama
Aje bro. Ilikuwa na veins na ni curved.
Crickets. Crickets. Crickets.
Eh? Eh?
Eh?
aya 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 aya.
Boss. Okay, huyo mimi nimekujust, huyo una akule whips. Akule whips.
Ngoja.
Ngoja, kuna mahali hatuelewani.
Aya, hiyo swali we.
Unajua siku hizi watu wako na masuda account.
Ziba.
Anyway, we will get back to you. We will get back to you.
Mazee ingia live.
We will get back to you.
Waambie si leo.
Mwambie sahi uko juu.
Hao ni ma client.
Mwambie sahi uko juu.
Hizo ni chai zinaingia.
Mwambie sahi uko juu.
Hizo ni chai zinaingia. Eh?
Mwambie sahi uko juu.
Juu ya nini?
Sijia set.
So nimecheki pia WRC final edition,
Bana.
Ilisumbua.
si ndio? Ilifanyika Vasha, hiyo ndio ilikuwa ya mwisho manze.
Oh, by the way, ilikuwa na ni hadi 2026, yeah.
Actually ilikuwa ni attend but hizi flights nini nini ikamess. Kiandae si nilikuwa nimekuchapia tutaingia ingia. So manze.
Okay. Umemention tu jina. Isipokuwa tu ni hiyo jina, singekuamini. Ukishaekanga shughuli zako na K&IFX
Mimi na Kiandae ni maji bro. Naweza sema acha nishike tiko, yeye atajua vile vile tutaingia ingia.
tutafika. Tuta control huko.
Unajua mbona
Okay, kitu na cover huyu jamaa tu saa hii ni K&IFX.
ni jina, ni jina.
Lakini kama ni wewe ndugu yangu. Yeah.
Boss, sky kujilipia.
Nini?
Unajua mbona hawezi jilipia huyo.
Chakula.
Anyway, ngoja.
Kitu nakusaidia kwa hii town ni K&IFX.
Bana.
Kwani.
K&I Forex Trader.
Bana.
The biggest and the baddest in Middle East.
Forex trader. That's what's up.
Anaenda pale hivyo anasema si unaona tumekuja na kiendae, si unaona kuna kiendae hapa hivi.
Ukisikia mwingine hiyo ni punda.
Ah, hadi tuko na kiendae kuja.
Manze, akishanitia form, nimuuliza, ananiambia aje? Ati Kabua, tuko na form, niko na form.
Welcome.
Namuuliza gani? Ah, siku kama kuna form. Namwambia mimi manze form zako siwezi ku. Kama tuko na K&I.
Hapo ni sure uba mbio.
Keuti.
Yeah, Kengori. Anyway, moving on swiftly.
So WRC ilifanyika nini nini, but this time sijaona na pia Telegram sijaona shit.
Haina hype. Mambo zenyu zijafika.
Wanaona
Sijaona tent zikitingika na hatujui ni nini inaendelea ndani.
haikuwa affect wasi wengi, lakini yule mwanzo wangu nilikuwa naambilia wa 6 years in a relationship
Si ni mtu kujitingiza akilala.
Hajakuwa online hiyo weekend.
hajakuwa online. I hope ata
But si transformer ilikuwa imeharibikia ama alikuchapiaje?
Kwa shusha yake ya kunaga nini?
aliniambia simu yake ina aliniambia ngoja bro, hii ni serious bana.
Ankangu amesema nisiongee usiku.
Juu hiyo siku ilikuwa Friday, si ndio inaanza from
Sawa, story ni yako.
Wewe usilie, tulia.
Thursday. Juu weno aliniambia simu yake imeanza kuwa ang ang. So ni kama atapeleka kwa fundi. But Friday naona call hazikuwa.
Na fundi alikuwa amefunga.
Anyway, I hope nimeweka tu kwa maombi tu. Sasa
Ni hiyo kitu hutaki kufikiria.
Hiyo kitu taki kufikiria, eh?
haiwezi. 6 years bro. 6 years.
Hiyo kitu boss.
6 years.
Boss.
Hawezi kuwa Naivasha.
Cheki. Ni hiyo kitu.
Sasa shida ni best yake nilimpigia na nikasikia sauti ya huyu manzi yangu kwa background.
Oh, alikuwa ameendea tenje sasa.
Lakini akaniambia ni best yake mwingine wanakuanga na similar voices. So nikasema maybe ni yeye. No. But I hope ata
Nganodia.
Simp will always see dust.
yeah.
Boss, simp will always see dust.
Sims will
Bro, hii itaenda hadi marriage.
Kalahari Desert School.
Tutawana.
Kalahari Desert School of Character Development.
Tutawana.
Nice guy always comes last.
Kalahari University.
Eh?
School of Dust Management.
Eh?
Mbaya.
I think WRC this year haijakuwa hype kama the other previous years.
Haiko na aibu. Ama ni jua yuko 254.
But I think wanaume hawakuenda, wanaume hawakuattend.
Just sasa tunangoja Summer Tides bro.
Sema times.
Summer Tides bro, itakuwa ni mbaya.
Hiyo na itajaa kaa mbwa. Wallahi itakuwa mbaya.
Ajab.
Ama tuingeingie
Eh?
Sitaingia.
kama Hot and Juicy Podcast.
Zikifunguliwa tutafika tu pale hivyo. Wewe.
Pia niliona rumors ati Vibes anaingia ingia, ye mwenyewe akakanusha.
Hizo zimekuwa zikienda kila wakati.
Akasema ni mbaya. Aya.
Akasema red card, red card ni kama watu hawafiki.
Don't involve me.
You Kenyan mother. Ah, sitarudia.
But kupromote, kwa promoter analeta vibes bro.
Bana, ni crazy juu kama Davido ndo akuje Kenya ni yule boy wa Ruto alimleta.
Hiyo ni mbaya bro.
George.
Anaitwaje George? Man.
Hizo ni kama mic ngapi hapo? Hizo ni
Boss, ati mics. Wale wasa wanakula ganji mzee. Ganji.
Hapo bag ilikuwa involved crazy.
Uzuri wa mseka huyo na hata kujazia steady.
lakini pia I think Kenya hatuna stage yenye za accommodate mtu kama Vybz Kartel.
Ajabu. Na sidhani.
Ndio utapata best yako ametoka Kisii, kazini wako watano wameshika.
Wameshikana wameuza ng'ombe.
Itajaa boss.
Wamekuja. Wengine wa Isiolo huko.
Wameuza
Tunaweza muaccommodate but sasa mimi kitu ni boingi ni wase ku occupy bana.
Yeah.
Mazee ati wataki
Mnavu
The gate
kulipa.
huyu msanii alilipwa bana.
crashers manze.
Promoter acha arudishe ganji yake.
Kama hii ni Asake ama ni Asake? Hii Asake ya juzi.
Ah, inashisia bro.
Asake wali occupy Shenseea hakuperform bana.
Ah, hii ni alikufa. Kuna watu walikufa, kuna wasi walidedi juu hiyo gate crash.
Dakika 3 aliingia nini stage, dakika 2 3 ashachuja. Na ni wasa alioccupy.
Yaani
Niko na boys wangu promoter, asi promoter but wao kwa section ya nini, not kusukuma, like wauza tiko huko na platform ya kuuza tiko.
Usukuma hizo gig. Yeah.
So walikuwa wamepata hizo
ningedhani promoter uta boys.
boys ni boys, boys ni boys.
Anauza tiko so yenyewe ni boys wake.
Sema unataka kusema sasa nikiita
Hauna ni boys.
Huyo ni boys.
unataka
Okay, huyo ni boys.
Lakini promoter
sikaiendayo kwa boys wa mimi.
alianza kuharibu jina.
Ah, si umuulize.
Ni kama imeweza kuna sherehe.
No, like
Unataka kuharibu sherehe hii wiki baba?
usinione venye nakaa waanze kunijaji.
Hatuwezi kosa sherehe hii wiki juu yako
Sikujaji.
So jamaa alinishoigi hiyo event iki happen hiyo shit ka hiyo because nyinyi mshaongea na nyinyi ndo mnauza tiko.
bana.
So nyinyi anything kama mse yote ataingia bila tiko, hiyo ni mambo yenu.
Nyinyi mko responsible.
Nyinyi ndo mambo yenu, ndo mko responsible. So huyu jamaa aliniambiaga bro, alikuwa ameinvest ye personally, alikuwa ameinvest kaa katuchwani ke kwa na unajua hii ni kampuni ya ticket selling.
Aha. Ai. Aha.
So wako wengi.
Kakaogelea.
So kake kalioga ya wase wengine do ilioga aja because promoter amewapea hiyo responsibility which is secure. Like weka promoter usi lose side zote kila kitu unajua, because hata vendors wengine wanakujaga wanafanya upuzi, wanataka kuwapea do.
Yeah. Yeah.
Sasa hizo event ili flop.
Lakini me I feel hii mambo ya kuget crash man you are nini.
No, anytime unaweka event, make sure tu uko on the safer side.
Aha. Aha.
Sawa, because kama event mingi kama hizo za kina Asake walikuwa wanalia ni security wako wamemanage security fiti, barriers hazikuwa zimewekwa
Yeah.
Kwanza hiyo ya Shakira.
fiti. Because huwezi weka entrance hapa na stage iko hapa.
Aha.
What do you expect, man? Weka mahali watu wanatembea.
Nilicheki hadi Gabzi aliongea na mother ya udem nini nini. But haikuwa fiti. Talking of that, Toxic Lyrikali
9th of April.
anaingia ingia bro, itakuwa mbaya.
Backbencher, backbencher.
Na mkuje.
Denzel bro.
Denzel anakuja bana.
Denzel kitu
Lakini
Denzel ndani ya mjengo.
chini
ngoja, before tuende mbali, I feel beef imeisha.
Silikuwa high bro.
Wametulia manzi, wametulia sana. Since hii ni event yake ya Qatar ya nini? Ikuwa announced.
Uliza Geoffrey Mosiria.
Yeah?
Uliza Geoffrey Mosiria.
Kwanza huyu ndiye alifanya event hiyo beef ikanini bana.
Ni serious.
Aliharibu beef bana.
Ni serious.
Ah, Mosiria unaingia studio kuimba.
Ati anaingia stu. Alafu to make it worse, ana drop YouTube. Acha hiyo mchezo bana.
Ai bana, Mosiria wacha.
Acha hiyo, weka TikTok.
Weka TikTok.
Ati alo.
Denzel, keti chini na usikize kwa makini.
Ukipata.
Ukipata hii tena utaambia mam nini?
Utaambia nini bana?
Ati sijali nitaambia mam nini.
Boss. Boss.
Lakini Mr. Right ni noma buda.
What a time to be alive bana. Juu those were proper proper artists for the first
Boss Denzel.
Bro,
time
Exactly.
ngoja.
tulikuwa na serious rappers bro, wanaendana one on one.
Wanaingia one on one. Wanaenda head to head.
Nataka hapa, nataka kidogo niweke kwa limelight kwanza. Una feel hiyo beef ni side gani ndio ilikuwa juu nyingine? Denzel ama Mr.
No.
Right ama Brooklyn Boys?
No, tuna speak from No, sikiza.
Jibu.
Unajua kuna sikiza, nasema aje?
The verses and the lines.
Tukisema ni nani alishinda, tutakuwa tuna take side. Unaniuliza kwa hii beef wewe ulikuwa fan wa nani?
Ulikuwa side gani?
Eh?
Aha.
Mimi nilikuwa side ya Toxic.
Toxic. Juu line gani kali?
Denzel,
Juu line gani kali?
side ya Denzel.
Kwa nini?
Wewe walisemaje? Wewe ukifanyiwa nini? Wewe ukitengeneza sijui ngodha or something.
Ukibongoza na madhako, mimi nilikuwa wapi?
Mimi nilikuwa grind Na support mother bill zilipwe mtaani.
Hiyo nayo ilikuwa kali. Si ati.
Boss, levels.
But bro, B-boys went hard, bro.
Lakini pia wase
B-boys went hard on it bana.
No, tuna speak from point ya fanatic point, from point ya fanatic.
umewatch ngoma yake kutoka block.
Juu ilikula trending, bro.
Mbaya.
Imekuwa trending.
Okay, I feel hao wazee wako level tu, wako fit wote, wako on wote.
Kitu ilifanya B-boys waonekane ni kama wamenini ni venye walileta hiyo jina, real name ya Toxic Lyrikali kwa ngoma
Denzel.
Denzel.
Denzel. Juu hakuna mse alikuwa anajua jamaa anaitwa Denzel.
But na ilikuwa
Juu hata kuna interview aliulizanga, "What is your real name?"
Ya, akasema
"Toxic is my real name." So venye hasa alikuja akasema Denzel, keti chini.
lakini bro, hata
Ai.
But pia Buzz walikuwa on.
kama hata tuseme hata apart from kwenda umekopa kusema side, me I feel one guy against two. One guy manzee. Hata kama mdai kubali aliwin manzee, huyu boys ako on ba.
Against group, eh. Denzel ni mnoma, Denzel ni ngore.
Denzel mnoma hata kama nini. Mimi na sign na Denzel hata nini. Hata iwe nini ama iwe nini.
Tarehe 9. Tarehe 9 manze.
Huyu boys bana ni mnoma buda.
Kukosa ni makosa.
Ni mzee, yes, but for the first time aliface like alisikia uzito, bro.
Boys ametoka bana.
Juu Furthermore ile ni nini alitoa ile ni nini Furthermore
Achana Furthermore bana.
Mbona mtaje hata
Hiyo ngoma za brikicho.
bana. But for the first time alifeel hit, bro.
B-boys walikaa,
kina
Walikam.
walinjotika,
Kali,
Stima
walinjotika mbaya.
sikiza, kina Kali wame step aside. Kina Octo wame step aside. Hata hakuna kurelease ngoma hiyo mwezi.
Hata Octo wajaienda head to head hivyo
Bana.
Bana, hata I think wanafaa learn.
Oh, unasikianga tu kwa ngoma moja ameweka ka line kamoja kameka.
Yani me I feel Gen Z wame take over Kenya design nyingine mbaya.
Ilikuwa crazy.
Juu hawa si pia ni Gen Z.
Aja. Kwanza juu umetaja Gen Z.
Juu chini ya 24 hours asha drop.
Juu umetaja Gen Z, nisikize hapa director focus.
Wewe ni millennial unatuambia nini?
Z.
Siko 30, 36.
Hata na nini, hata Oburu ni Gen Z, bro.
Mtu anaweza piga mtu hapa. Mtu anaweza piga mtu hapa.
Amekutetea hata Oburu ni Gen Z.
Mazee, kuna shughuli inahitaji mbogi. Hapo 254.
Yes. Yeah.
Kuna shughuli inadai mbogi.
Yeah.
Chukua vote yako.
Kabisa.
Bana jo.
Get a voter's card, maniga.
Hata
That's what's up.
2027 we in it like crazy.
yeah.
Niliona hiyo challenge niko kadi.
Yeah. Kuwa
Niko kadi.
So diaspora sijui what's
kadi.
Tunangojea embassy.
Mazee
happening, but
Tunangojea embassy
tunadai.
watupeleke na mtr.
watuambie rada.
Mju lazima.
Last time nilichukua, but eventually siku vote. So this time I have to.
Ulikuwa juu.
This time I have to.
Kama wewe ni Gen Z na hauna kadi, una complain tu online.
Boss, kwani ulikuja huku lini?
Sikiza buda, sikiza.
Boss, nilikuwa hapa
2011.
Huyu ako na ID 6 saa 8 saa hii.
2021, bro.
Ako na ID 8. Cheki kama ni Gen Z pale hivyo na yuko kadi man, sijui unafanya nini man.
Inafaa kuwa
Bana.
Na cheki, sijui kama unafanya, sijui unafanya nini.
kadi.
Na pia wenye wasi tuko hapo hivi diaspora pia tunauliza embassy. We need to be kadi man.
Wakicontrol mazee.
Bana si fresh juu.
Nafaa kuwa kadi pia sisi.
Bro, last time there were less than 1,000 votes cast. Na population ya Kenyans in Qatar ni above 60,000. So manze.
Mazee bado.